Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani, Daktari Raymond Omollo, ambaye aliandamana na Gavana Cecily Mbarire na makatibu katika Wizara ya Ulinzi, Barabara, Mawasiliano na Teknolojia, Mazingira na mratibu wa masuala ya serikali ukanda wa Mashariki Paul Lorchich, hakukadiria mara moja kiwango cha kazi ambayo tayari imefanywa kwa sababu maafisa husika wanaendelea kutathmini hali.
We are actually going to be doing a stadium from scratch, and that means a lot of work. We are looking at a stadium that can seat at least 20,000 people, a stadium that can accommodate up to 5,000 cars. So it's going to be a lot of work. But if you look at the team that I've come with, and the governor has been kind enough to take us through the list, it includes everybody from across the entire spectrum of government, whether it's roads, we have the PS in charge of roads, we have the PS in charge of transport, we have the PS in charge of defense.
Alisema ujenzi huo utakuwa uwezo wa kuchukua watu 20,000 ambao ni idadi ya watu wanaotarajiwa kuhudhuria sherehe ndani ya uwanja huo.
We'll be doing within the next 4 to 4.5 months is to ensure that these grounds, the Njukiri grounds, are ready to host the national celebrations.
Gavana Cecily Mbarire alieleza furaha ya kaunti hiyo kuchaguliwa kuandaa sherehe hizo, akiongeza kuwa watu wa Embu watanufaika pakubwa.
The purpose for this visit, it's also just a follow-up meeting and the high delegation meeting of the top officers who are going to be very key.
Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji, ambaye eneo bunge lake ndiko sherehe hizo zitafanyika, alisema anatarajia ujenzi wa uwanja huo utatoa nafasi 5,000 za kazi kwa wakazi wa eneo hilo. Ujenzi huo utahusisha ujenzi wa uwanja mwenyewe na kuimarisha kwa vifaa vya kuhudumia wananchi.
It is coming with opportunities of business. This area basically has changed all of a sudden. And I want to say that Njukiri was just known as a small place that hosted the ASK show. Right now it will be known as a sports city. And I think that is something that we need to celebrate. And we are looking to have Embu as a city as soon as possible.
Wengine waliokuwa katika msafara ni mwakilishi wa kina mama kaunti ya Embu Njoki Njeru, mbunge wa Mbeere Kusini Nabat Muriuki na seneta wa Embu. Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.